العايدين عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله،
عيد العايدين
والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu sana katika tamasha la Eid al-Fitri la mwaka huu ambao ni fursa yako haya kuweza kuona namna gani Mahaasin TV imeendelea kufungua ukurasa mpya wa kuwa na matamasha ya Kiislamu endelevu katika mkoa wa Mwanza. Na siku ya leo basi tunapata fursa ya kuletea tamasha la Eid al-Fitri ambalo linafanyika katika viwanja vya CCM Kirumba hapa katika manispaa ya Ilemela jijini Mwanza. Lakini kukumbusha kwamba katika tamasha hili ni fursa ambayo tumeileta kwako mpenzi mtazamaji kujifunza kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuweza kufanya Islamization ya vitu na kuondoka katika muundo wa mambo ambayo yako kinyume na Uislamu. Kama ambavyo tumeweza kufahamu kwamba katika mwenendo wa maisha yetu ya kila siku, zilipokuwa zikifika katika siku za sikukuu kama hivi, watu wengi walikuwa wakitumia fursa ya sikukuu kuweza kwenda katika club na kwenda katika maeneo mengine ambayo si sawa na maadili ya Uislamu. Kwa kubaini mambo haya, tumeona ni vyema kuanzisha matamasha ya Kiislamu ambayo watazileta pamoja familia za Kiislamu, lakini pia kufundishana maadili ya Uislamu na namna Uislamu unavyoelekeza katika kusherehekea shughuli mbalimbali za kijamii. Katika kipindi hiki nakukaribisha, utakuwa nami mtayarishaji na mtangazaji wako Kheri James, ambaye tutaambatana wote mwanzo mpaka mwisho wa tamasha hili. Nakumbuka utaweza kupata nafasi ya kuona michezo mbalimbali, lakini pia utaweza kuwaona mashehe wakishiriki kucheza pamoja na waumini wao katika aina ya michezo, lakini pia utaweza kuwaona vijana na waumini wa Kiislamu wakionyesha vipaji vyao na vipawa mbalimbali katika michezo ambayo imeainishwa kufanyika katika tamasha hili. Nikukaribishe sana na nikuombe tuambatane wote mwanzo mpaka mwisho, na kama unavyoona katika viwanja hivi tayari watu wamekwisha anza kuingia, na hapo uwanjani tayari kuna timu ambazo zimejiandaa kwa ajili ya kucheza mpira. Kuna timu ya Mahaasin TV ambayo leo itakwenda kupambana na timu ya Masheikh katika kushindania mbuzi ambaye yuko analia upande wa pili wa uwanja kule akisubiri ni nani ataibuka mshindi katika mtanange huo wa kumpata nani anaibuka mshindi katika zoezi zima la ushindaji wa mpira wa miguu. Nikukaribisha sana na ujionee mengi kupitia tamasha hili. Kadri ya wakati tutaendelea kujuza nini kinaendelea. Lakini pamoja na haya, kuna yapo mabanda ambayo yanaainisha biashara mbalimbali ambayo wewe mpenzi mtazamaji yawezekana ulikuwa unakosa nafasi ya kuziona biashara hizi au kuona huduma za watu hawa ukiwa nyumbani. Leo Mahaasin TV imekuletea watu hawa katika viwanja vya CCM Kirumba kuweza kuona watu ambao mlikuwa mnakosa sehemu ya kununua kanzu zilizo bora, lakini pia ni sehemu gani ulikuwa unakosa kuona vifaa vya kuchezea watoto. Yote haya yamepatikana katika tamasha hili. Pamoja na hii, ipo michezo ya watoto ambayo imeandaliwa kama unavyoona upande wa mbali kabisa wa uwanja wangu, upande kule kwenye tents zipo bembea za watoto na michezo mingine mbalimbali ambayo mtoto wako ataweza kushirikiana na watoto wengine kuweza kucheza michezo mbalimbali ambayo itaendelea kujenga umoja wao na kukua katika maadili yaliyo bora ya dini na Uislamu kwa ujumla. Nikukaribishe sana na tuambatane kutoka nukta hii zingine. Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata nafasi ya kukutana kwa ajili ya tamasha hili. Kinachoonekana uwanjani sasa ni maandalizi katika misikiti mbalimbali. Leo tutawaona wakionyesha uwezo wao katika kusakata kabumbu hapa uwanjani. Lakini pamoja na hayo, tunaomba tuwape utaratibu kwamba majukwaa yetu tulivyoyatenga ni vyema yakafanyika hivyo yalivyo. Pamoja na hivyo, tunao michezo hapa ambayo tutashiriki kuicheza kwa pamoja kwa nia ya ushindani, na kila mchezo utakuwa na zawadi kwa yule ambaye atafanya vizuri. Na mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, tunapata nafasi sasa ya kukutana na makapteni wa timu zote mbili, mmoja akiwa ni captain wa timu ya Mahaasin TV na mwingine akiwa ni captain wa timu ya Masheikh. Masheikh ambao wamekuwa kidarsisha sasa leo wanaonyesha uwezo wao wa pili ambali na ule uwezo ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wa kulingania dini. Tunaona timu ya Mahaasin TV pamoja na timu ya Masheikh. Wewe ni captain wa timu ya Masheikh. Mmejiandaaje kuwakabili Mahaasin TV katika zoezi zima la mtinange huu?
Nashukuru sana mtangazaji kwanza kwa swali lako zuri. Kwa hakika mimi timu yangu nimejiandaa vizuri. Ukizingatia mwaka jana nilikuwa na timu ya wanafunzi wangu.
Naam.
Sawa? Wakatufanya vibaya sana Mahaasin. Mara hii nimejiandaa vizuri, nimekuja na watu ambao kidogo alhamdulillah wana nguvu, watafanya mambo mazuri kabisa.
Naam.
Hilo ndio nimejiandaa. Alafu tumejiandaa kwa mapenzi. Kila tunapowafunga tunakwenda tunawakumbatia wao.
Mashaallah. Shukran sana na tuwatakieni kheri katika mtanange huu inshallah. Tunaye captain pia wa timu ya Mahaasin TV hapa. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri, mmejiandaaje na mtanange huu kwa dakika chache zilizosalia ili kuweza kuingia uwanjani?
Alhamdulillah, maandalizi yetu mazuri na tumejiandaa kuendeleza Kipigo zaidi. Maana hawa ni vibonde wetu, hawatusumbui.
Kwa hiyo mwaka huu damu ni ile ile.
Damu mwendo ni ule ule. Inshallah.
Tunashukuru sana, bila shaka mbuzi atalilia mee sehemu yoyote kati ya makapteni hawa wawili.
Inshallah, inshallah. Inshallah.
Tunawashukuruni sana, natakieni kila la heri katika mtanange wa leo. Hawa walikuwa ni makapteni wa timu zetu mbili ya Mahaasin TV pamoja na timu ya Mashekhe ambao wanakwenda katika uwanja huu kwa lengo la kushindana, na ushindani huu basi mshindi anaondoka na mbuzi ambaye tulikueleza hapo awali. Nikukaribisha sana uangalie na kisha wewe utahukumu kabla ya matokeo ya mwisho ya mchezo huu.
Salim, sogea karibu.
Okay.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسول، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. علينا
Kwa wale ambao wameingia uwanjani hivi sasa, timu zilizoko uwanjani ni timu ya Mahaasin TV pamoja na timu ya Mashekhe wakichuana kwa ajili ya kupata mshindi katika mtanange wa mpira wa miguu, na mshindi wa kwanza katika hili basi ataibuka na kimbuzi kilichoko kwenye goli kule.
فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد.
Basi ni vyema tukaangalia na kisha tukajua mshindi ataibuka kuwa nani siku ya leo.
فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. الله علينا علينا. عيد العايدين عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسول، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. علينا عيد العايدين عيد الفايزين، عود الله فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. الله علينا علينا.
Naona timu ya Mashekhe hapo imejibulia
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد.
Ni free kwenye goli la Mashehe hapa, anarudi pale nyuma, anapiga kule mbele kabisa, nini,
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسول، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد.
achukua pale, anakwenda pale, anapatiza kule, anakwenda kule sasa, anapiga, anakwenda kule tena, bado bado hajatoka mpira ule, anakwenda bado, anakwenda kule, anapiga kule mbele kabisa, kule tembelea kwa kwenye chaki pale, anamtawisha mtungi yuko pale katikati pale, anaomba pale, ananyimwa, anachukua pale tena kati pale midfield huyu, anatanguliza bila kule mdefu mmoja zuri kabisa, anatafuta. Naam wasikilizaji, ni half time. Half time, goli ni 2-2, goli mbili ambazo zimefungwa katika kipindi cha kwanza. Walikuwa wakiongoza timu ya Mahsen kwa goli 2 na timu ya Mashehe ikaweza kusawazisha na kwenda half time goli 2-2. Tuwasikilize wadhamini wetu wanatuambia nini.
Anagonga pale, anakwenda pale shekhe mmoja pale, shekhe wa msikiti wa Ibadhi anakwenda kule, anataka kule mbele, anakwenda kule wingi ya kushoto kule, imamu wa msikiti wa Ijumaa piga kule. Namna gani anakwenda gala. Namna gani wanaondoka hapa vijana wa Mahaasin, piga pale moja mbili tatu, anapiga chenga moja, anakwenda pale, anakwenda vizuri kabisa pale, anachomoka kule upande wa kushoto, anapiga moja nzuri kabisa kule.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسول، والليالي الجميلة
Vijana wa Mahaasin hawa wanapigana moja mbili, na ikapigwa moja crossing moja nzuri sana, na mkiangalia kwenye replay hapa mtaiona namna gani walipokuwa wakipigana hawa vijana wa Mahaasin. Goli ni 3-2. Mahaasin wanaongoza kwa goli 3, mashehe zetu wana goli 2. Mpira unaanza tena pale kati. Nini kitatokea? Nimepata ujumbe mfupi hapa kwamba anapiga kule, namna gani walikuwa wanajipanga panga hapa hawa Mahaasin, vijana hawa ni hatari. Refa amepiga kipenga kile, hakika refa kidogo kizaazaa pale, inapigwa pale kidogo pale, inapigwa moja ndefu kabisa kule, hatari kule, kipa kule baba, namna gani? Aha, kashika. Wengine wanasema kashika, wengine goli. Na kwa bahati mbaya uwanja wetu hauna ile technology, goal technology. Wanasema kwamba ilikuwa goli imeshaingia, lakini inapigwa pale pale, bado hatari ile. Piga moja kule ndefu kule kule, cheka anataka kujitwika pale, hamna. Anachukua pale vijana wa Mahaasin wanaondoa hatari ile. Piga moja counter kule, goal counter hiyo. Anachukua pale huyu ni midfield huyu, anachukua mpira ule. Anapiga kule moja ndefu kule, hatari sasa katika timu ya mashehe hapa. Anageuka anapiga kule, hatari kule, piga kule, kadaka. Namna gani? Anakwenda kule. Wadhamini wakubwa kabisa wa sherehe hii au tamasha hili. Mpigwa kule kona ile. Huyu mchezaji ameingia huyo hatari sana, anapiga free kick hiyo. Huyu Mahaasin sio amemchukua kutoka wapi? Amepiga moja ndefu kule kabisa, nzuri kabisa ile. Hawa mashaka wamwangalia John hapa mbele hapa, amemchanganya. Anakwenda kule mbele ya kubwa, anapiga kule kule, anapiga mpira unakuwa mwingi na mpira sasa. Mahaasin hao wanaondoka na kata moja pale, anapiga pale hiyo midfield, anatanguliza moja mbele kule, counter hiyo. Anapiga kule. Shika pale. Namna gani refa? Mbali kabisa kule namwangalia mbuzi yule. Yule mbuzi ambaye yupo upande wa goli la timu ya asante sana studio. Nilikuwa najaribu kuwapasha hapa. Piga kule kule, anachukua pale, anakwenda pale pale timu ya mashehe. Huyu shekhe wa Msadamu anakwenda kule, anapiga moja kule, kati pale, anachukua mpira, piga kule,
والليالي الجميلة أنورت فيك يا عيد، جابك الله فضيلة
moja kati pale kwa imamu wa msikiti wa Mtambani, akufanya ajizi pale, akamwangalia goalkeeper yuko wapi, akaupiga pale juu darani pale, wanaita kwenye pale, kapiga desele, kapiga chini. Goli ni 3-3. Mahaasin TV goli 3, mashehe wa Tanzania nzima goli 3. Mpira uko kati pale, ukiangalia Mahaasin wale viongozi wanajaribu kuangalia nini kimetokea hapa. Jamani, mashehe hawa wamepitwa na umri vipi? Wanasawazisha magoli. Wanaondoka tena pale mashehe. Anachukua pale yule imamu wa msikiti wa Ijumaa pale, anapiga chenga moja mbili, anakabana pale imamu mwenzake pale, anafungua pale pale pale, nini foul? Hapana, refa anasema twende. Anapiga kati pale, wako kati hapo Mahaasin, piga moja ndefu kabisa kule, anakwenda sasa kule.
Na kwa kufanya hivyo unakuwa umeichangia Mahaasin TV, umechangia harakati za dini kuonekana katika runinga na umesaidia Waislamu walioko vijijini.
Shekhe kapigwa chenga moja hapa nzuri sana pale. Wanaita tobo watoto mjini hapa. Anakwenda pale namna gani? Oh. Zamani mtangazaji mwenzangu, hakuna dakika nyongeza hapa. Sisi Waislamu hatuna dakika za nyongeza. Anakwenda kule baada dakika za mwisho mwisho hizo. Anakwenda kule mimani Kwisha hizo nani kona ile. Referee anaangalia kwenye saa yake pale, wakati wowote anaweza kupiga kipenga cha kumaliza mpira huu. Dakika zimekwisha hizi, goli ni 3-3. Tutakwenda moja kwa moja kwenye penalty. Dani zingine zina mashehe ni hawa ni ndugu. Leo tukumbuke ni penalty ya kwanza upande wa mashehe kwenda pale, piga na amekosa. Huyu jamaa ni mtu wa miraba minne, anaonekana amerudi kidogo pale, piga pale, akakanyaga pale. Nini? Referee anasema sio goli. Sio goli. Huyu Elemela, huyu Elemela imamu au khatibu anakwenda pale haraka haraka, piga kule moja, goli! Kapata ile. Wamepiga mashehe, wamepata moja. Sasa anakwenda Mahaasin TV, wadhamini wakubwa wa tamasha hili kabisa huyu. Yule kipa naye yuko pale, yuko tayari, anarudi pale moja mbili, anageuka pale, piga kule.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله،
Anamwangalia pale, anarudi pale, piga kule moja ndogo. Namna gani? Anapiga laini. Kipa anaichukua vizuri kabisa, anaonekana ni mtu wa mazoezi. Anarudi pale, amevalia jezi namba 9 ile. Haendi mbali sana, piga pale moja nzuri kabisa. Namna gani pale? Wanafanya dharau hapa. Wanafanya dharau kidogo hapa. Kipa wa timu ya mashehe anafuta kosa lile la timu yake iliyokosa pale. Kwa hiyo penalti ni 3-3 wamepiga na wamepata 1-1. Ndugu Waislamu, naomba tuhesabu vizuri, sio katuchanganya. Shehe huyu mwingine piga kule.
فرحة المسلمين تجمع
Nzuri sana. Anakwenda kupiga ile penalti, piga kule, kakosa. Amewamaliza kabisa mashehe. Sasa Mahaasin wakipata goli hili, anarudi huyu mchezaji mkongwe huyu wa timu ya Mahaasin huyu anajulikana. Anarudi pale, anatizama kipa kama vile hataki, anashtua pale moja, piga pale, kadaka kadaka.
واحتفل فيك رسوله.
Na msikilizaji,
الجميلة
Sasa nini? Penalti 5-5 zimekwisha, goli ni 2-2. Sasa nafikiri tutakwenda kwenye zile penalti za kufa mtu zile, yaani unakuja na mmoja anapiga na atakayekosa ndio amekosa. Anakwenda kupiga penalti ile, anapiga kule, gol! Mashehe wamepata penalti yao ile moja. Sasa wanakwenda Mahaasin TV. Sasa anapiga kule, akakosa! Takbir! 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 Rai kabisa hapa mashehe zetu hawa ambao walituongoza, kipa wa timu ya mashehe wanambeba juu juu kabisa, wanazunguka naye, shujaa kabisa huyu.
Safari hii mshindi anakuwa ni timu ya ambao wana na ushindi na kumnyakua mbuzi katika alasiri hii. Niwashukuru sana wale wote ambao mmeshiriki kwa namna moja ama nyingine katika mtanange. Tuwashukuru makapteni Asale Madijapa.
Wanapangwa pale, wanapangwa pale wakimbiaji hawa tayari kabisa kwa kuweza kuanza mbio zile fanya. Wako vizuri kabisa pale. Mbili, bado bado, jipange pale. Labda nizungumze Kiarabu. Wahed. Labda nizungumze Kichina sasa. Moja,
Juma Rajab,
الله علينا علينا.
Bashir Khalid, Othman Hussein na Amir Haji. Inshallah ajili ya watoto. Inshallah mwelekee golini kule kwa ajili
Wadogo wadogo chini ya miaka 18. 2 3. Kimbia pale, kimbia, kimbia kijana. Mahsin, Mahasin. Pale pale pale. Pale kwenye msikiti wa Ijumaa. Mahasin, msikiti wa Ijumaa. Mahasin. Mahasin.
فيك رسول والليالي الجميلة أنورت فيك يا
Unasoma wapi?
Balhira.
Mashaallah. Darasa la ngapi?
La tano.
Unajua umeshinda nini hapa?
Nyakato.
Haya, sasa unapewa na shekhe wa msikiti wa Ijumaa, imamu wa msikiti wa Ijumaa, zawadi yako baada ya kuwashinda wenzako katika mbio za mita 100. Pokea zawadi yako. Takbir!
ya kushiriki nasi katika tamasha la Idi kwa mwaka wa pili mfululizo likiletwa kwenu kwa hisani ya Mahaasin TV inayotangaza matangazo yake kutoka jijini Mwanza, Tanzania. Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Wanaondoka hapa ndugu zetu hawa. Mashaallah.
Za matairi matatu na hawa Kwa hiyo ndugu zetu hawa watashiriki katika mashindano na tutampata mshindi wa mbio hizi, lakini pia tutakuwa na mbio za pikipiki za magurudumu mawili, nafasi ikituruhusu, ili tuweze kusonga mbele na ratiba yetu kama ilivyo. Lakini pamoja na haya, tunayo mashindano ya kupanga nati. Tutapanga nati kwa kutumia vijiti. Hizi meza mnazoziona zina nati.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسول، والليالي الجميلة أنورت فيك يا عيد
Kisha mchezo huu uweze kuanza.
فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد.
Sasa wakati wale wanaendelea na mashindano ya baiskeli za magurudumu matatu kule, hapa katika meza zetu tunaendelea na zoezi la kupisha nati kwa njia ya vijiti. Na hapa tuangalie kwa makini, mazoezi mawili yote yanafanyika kwa wakati mmoja. Tutawahesabieni 1 mpaka 3, alafu kisha tutaanza. 1, 2, 3.
Mchezo umeshaanza hapa, ameshatumbukiza moja pale, kashatumbukiza moja kule, kashatumbukiza ya pili, anakwenda kule. Wanakwenda vizuri kabisa. Kule kwenye meza ya mwisho kule tuangalie. Kule kule wanakwenda vizuri kabisa. Ameamua kule kushika kuweza. Twende sawa sawa. Anakwenda pale kule ustadhi kule mwisho kabisa, naona anakwenda vizuri kabisa. Anabakiza moja tu pale. Imeanguka sasa kasheshe. Imeanguka ile nati milala hivi. Referee anamwangalia tu. Mshindi kashapatikana. Takbir.
Takbir!
Mshindi kashapatikana hapa meza.
Mshindi amepatikana. Takbir!
Huyu ni Dadi Bashir.
Tumepata mshindi wa kwanza na mshindi wa pili.
Haya, na wasikilizaji, huku tunaendelea.
Raundi ya kwanza hiyo, raundi ya kwanza.
Anaongoza pale Saidina Ali bado.
Na
Saidina Ali ananyonga ile baiskeli. Akifuatiliwa na Saidina Uthman anamsogelea kwa karibu kabisa. Alafu Saidina Umar kwa nyuma na kilemba pale. Lakini mwisho kama mnavyoelewa Saidina Abubakar kidogo Mungu umemtupa mkono.
sasa kwa wale ambao wanakimbia na baiskeli za magurudumu matatu wanakwenda kwa raundi ya pili, wakati katika mashindano ya nati tayari tumekwisha mpata mshindi. Kwa hiyo macho yetu yaelekee kwa ndugu zetu walioko kule katika mashindano ya baiskeli za magurudumu matatu.
na imesheheni vitu vingi, sadaka na nini, unajua tena. Kule mbele kabisa wasikilizaji, anaongoza sasa hivi ni Saidina Umar. Saidina Umar mwenye kilemba yule anakwenda na ile duru ya mwisho kabisa akifuatiwa na Saidina Uthman, alafu Saidina Ali yuko namba 3 pale. Saidina Umar ananyonga kwa kasi kabisa na kilemba kinapepea kule.
Naam, tunazidi kusonga mbele ndugu zangu wapenzi katika tamasha letu la Eid al-Fitri kwa mwaka huu. Na Sheikh Shahid, tunakuomba ushuke kwa niaba ya mashekhe hapa chini uweze kumpa zawadi mshindi wetu wa kupisha nati kwa njia ya kijiti. Sheikh Shahid, karibu sana hapa chini kwa ajili ya kutoa zawadi inshallah. Wakati huo ndugu zetu wa baiskeli, huyu ndugu yetu anakazana kabisa kwenye wakati wowote mshindi atapatikana hapa.
Huyu ni Saidina Uthman, nani Saidina Umar kama nilivyowaambia anakuja sasa. Kachoka lakini anapiga zile pedal kwa kasi kabisa. Mashaallah. Allah ibarik. Ananyonga.
Hii ndiyo raundi ya mwisho, raundi ya mwisho.
Anamalizia ile raundi, anaangalia kule nyuma. Saidina Uthman anakwenda pale, anamalizia bado dakika pale, anakwenda pale Saidina Uthman anakwenda, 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 anakwenda.
Takbir! Takbir!
Uthman pale, Saidina Uthman anakwenda, anaingia pale, mshindi wa pili.
Katika hili. Katika hili.
Takbir! Namba 3 Saidina Ali ananyonga pale kwa madaha, huku akitabasamu. Saidina Ali ananyonga kwa madaha, anaingia pale, takbir! Mwisho huku akitabasamu.
Hali ya zawadi kwa mshindi wa mbio za baiskeli za magurudumu matatu. Za magurudumu matatu. Mshindi wa baiskeli, mshindi wa kwanza wote watapewa zawadi katika zoezi Amani Mauba inshallah.
Takbir!
Na mnaona Sheikh Amani Mauba anatimiza wajibu hapo. Lakini wakati zoezi la kutoa zawadi linaendelea, zoezi linaloendelea hapa uwanjani ni kukimbiza ndimu kwa kutumia kijiko. Na zoezi hili kila mshiriki ameshapewa ndimu yake na kijiko chake, na sasa tutamuona ni nani anakuwa nani katika zoezi hili. Pamoja na haya yote, tunawashukuru sana jeshi la polisi kwa kuendelea kuwa na uhakika wa ulinzi katika eneo hili. Mungu awabariki sana kwa kutimiza wajibu wenu wa kikatiba kuwalinda raia na mali zao. Sasa nirudishe ukanda huu kwa mtangazaji anayeratibu zoezi la ushindani huu ili aweze kuwaruhusu watu hawa katika mbio za ndimu inshallah.
2, 3, bismillah. Wanakwenda vizuri kabisa, ameangusha huyu mmoja. Wanakwenda vizuri kabisa, ameangusha huyu mmoja. Anakwenda yule pale, anakwenda yule mwenye t-shirt ya kijani, ustadhi wetu huyu anakwenda vizuri akifuatiwa na ustadhi pale. Ndimu zote ziko sawa. Mshindi wa kwanza yule kule, takbir!
Takbir! Sasa tunamuomba Sheikh Hamza Mansur asimame kwa niaba ya mashika zetu ambao tumewaalika hapa aweze kumkabidhi zawadi yake mshindi katika zoezi hilo inshallah.
Mashaallah.
Sasa wanafuata watoto watakaokimbiza ndimu kwa kutumia kijiko.
Na wako tayari hapa. Vijana wa vijiko na ndimu wako tayari kabisa.
Tuwakumbushe pia katika tamasha hili tunao mashehe zetu, viongozi mbalimbali wa taasisi za Kiislamu, tukiwa naye mgeni wetu rasmi kabisa katika zoezi hili Sheikh Jabir Katura ambaye amewasili muda si mrefu sana katika eneo hili, pamoja naye Sheikh Amani na Sheikh Shahid. Mungu awabariki sana kwa kuwa nasi katika zoezi hili.
1, 2, 3, bismillah. Pale. Kwanza kabisa wewe usishike kijiko, huyo kaangusha na yeye. Wanakwenda pale wawili, ameangusha. Kibandiko pale. Ustadhi mwenye kibandiko. Takbir!
Takbir! Takbir!
Ustadhi mwenye kibandiko, mashaallah.
Na zawadi huku zinatolewa na Sheikh Sharali kwa mshindi wa kwanza wa mbio za kukimbia na ndimu.
Raundi 3.
Washiriki wetu hawa wanakwenda raundi tatu. Naam, sasa tunamwomba Sheikh Mbaraka ukabidhi zawadi kwa mshindi wa kijiko.
Alikuwa amesahaulika bwana, akadhani labda ile ndimu ndo zawadi yake ya leo. Sheikh Sharali, tusaidie kukabidhi zawadi hapo kwa mshindi wetu. Hawa ndugu zetu watakimbia raundi tatu, na katika raundi hizo tatu tutampata mshindi wa mbio za baiskeli za magurudumu mawili. Baada ya hapo, Dr. Ali atatupa mwongozo wa ni mchezo gani unafuata baada ya hapo.
Moja, mbili, tatu, twende.
Na zawadi huku zinatolewa na Sheikh Sharali kwa mshindi wa kwanza wa mbio za kukimbia na ndimu.
Wanakwenda vizuri kabisa kule.
Na hapa naam,
Washindi wanakwenda yule, mashaallah, anapepea vizuri kabisa yule. Hata jina sijambandika yule. Sijui tumuite nani yule. Anakwenda vizuri kabisa kule, anaongoza hayo mashindano. Mashaallah, anakwenda vizuri shekhe yule anakuja. Kwa nyuma kwa kasi kabisa.
wakati mzunguko wa baiskeli unaendelea, Sheikh
Shekhe anakuja kule. Kwa kweli ni hatari kweli kweli.
Sharali hapa anakabidhi zawadi, na huo ndio mwenendo mzima wa mashindano na tamasha la Eid.
Raundi ya kwanza hiyo inaondoka.
Watu wanne kwa ajili ya kukimbiza kuku uwanjani, watu wazima, watu wazima. Kwa hiyo huko huko point, then tutaongeza majina hapa.
Raundi ya tatu hiyo inamalizika hapo. Raundi ya tatu shekhe wetu wa vijijini ndio anaongoza kule. Shekhe wetu wa vijijini anaongoza kwa uzuri kabisa kwa mbali. Pokeeni huyo jamani, mshindi wetu. Shekhe huyo, shekhe wa vijijini, dawa vijijini. Karibu shekhe, takbir. Wapili amefika pale, takbir. Karibuni, karibuni, karibuni.
Takbir! Takbir! Kwa sababu huyu ameonyesha mambo ya aina yake, na kuomba Sheikh Jabir kwa heshima kubwa sana na kwa heshima ya harakati za vijijini, huyu mtu hahitaji daladala wala hahitaji tuktuk. Njoo mkabidhi zawadi hapa ili atusaidie harakati za Sengerema mwakani inshallah.
Kuendeleza na harakati.
Mashaallah, vijijini huko hali ni vipi?
Kwa kweli vijijini hali ni mbaya kiasi kwamba hali ni mbaya, lakini alhamdulillah kwa mwezi kama huu Ramadhani tumejaliwa kupata walimu mbalimbali. Inshallah naona kidogo mabadiliko yamekuwepo.
Ustadhi vijijini tunafanya juhudi, ndivyo tunavyotaka. Umekomaa.
Pilau, kama umekula pilau acha chunia. 1, 2, 3. Wanakwenda vizuri kabisa maustadhi wale. Allahu Akbar. Anakimbiza kabisa kule. Ustadhi wa ndevu na kulala ameangusha pale, anachukua huyu, amebeba huyu, kaanguka huyu, kavuta huyu, kakimbia, wameshika.
Takbir! Na ndugu zetu wale wawili kule wamefanya vyema katika zoezi hili.
Burudani kweli kweli. Wengine wameishia njiani, wengine wamepunguza mzigo, wengine wameacha. Basi yote ni katika tamasha hili. Wameacha nyuma kabisa. Tunaomba maustazi mlioacha mizigo yenu muirudie tafadhali.
Tunaomba wale ambao mmetelekeza mzigo wenu pale, mkachukua mzigo wenu muurudishe
Mashehe, mashehe, maustadhi.
juu kidogo. Basi na ukumbuke, unaponunua bidhaa yoyote, iwe umenunua juisi, umenunua chakula, utaingia Mahaasin TV kwa namna moja ama nyingine. Basi ni vyema tuendelee kuhudumiwa katika mabanda hayo na tuwakumbushe. Wakati hilo linaendelea, tunaomba ndugu zetu wa Sarakasi na Karek waelekee moja kwa moja katika pitch kwa ajili ya maandalizi. Sarakasi muelekee moja kwa moja katika uwanja kwa lengo, na ni marufuku mtu yoyote kutoka kwenye jukwaa kuelekea eneo ambalo hamjaruhusiwa kwa mujibu.
Anaruka pale, anakuja pale, anapiga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pale anapiga 1, 2, 3, piga 1, 2, 3. Anakuja mtaalamu pale, anaruka safi kabisa, anakwenda ruka. Allahu Akbar, takbir.
Anakuja mtaalamu pale anaruka.
Naam, tunaomba mwalimu wetu pale uwanjani wa sarakasi, mwalimu wetu aliyoko uwanjani yuko stadi kiasi gani, na ufundi huu kuna haja ya kuimarisha kule ambako unapatikana kwa wingi zaidi.
وقالوا لي عنها كلام، أنا أقول يا سلام، ده أنا ياللي لفت سنين وسنين في بلاد كتير قالي الاقي ناس بتقول جمالها غير معقول وهو بالي حسيت أنا من أهلها بحاجات تخلي عقلي يطير. الله الله يا ربي ومن قلبي كده مني لها
Takbir! Na wakati zoezi hilo linaendelea pale uwanjani, tunaomba ndugu zetu waliojisajili kwa mchezo wa tennis. Tunaye ndugu yetu Farid Sherali hapa, asogee hapa nilipo. Lakini takbir! Naam, tunaye ndugu yetu Farid Sherali, Hussein Bashir, Lutfi Bajber, Abubakar Apala na Amiri Gulu. Waje hapa kwa ajili ya tennis zile. Punde baada ya sarakasi hapo tutaingia kwenye mchezo wa tennis. Takbir! Takbir! Haya mambo uyakute bila pangi haya.
Anafanya madoido pale.
Wale watu wa tennis tafadhali tusogee kabisa tu.
Nimefaidika kukuona sasa.
Takbir! Takbir!
Takbir! Takbir!
Unajua
Tunasubiri watu wa sarakasi wamalize mchezo wao hapo. Wako katika mwisho mwisho kutupa burudani yao. Kwenda pale juu kabisa. Kwenda juu kabisa pale. Hii ndo la salama hii.
hapa ingie kama wewe sheria inakubana.
Kwenda juu kabisa pale. Hii ndo la salama.
Kwa sababu wao kucheza. Kuna bana hata mdogo wake ile sasa nataka basi naambia hakuna bana, naambia sio mimi ningecheza.
Kwenda juu kabisa pale. Namna gani? Makofi kidogo hapa.
Lakini nimetoka. Yaani kaingia na uchungu, mimi nafunga hapa. Na yule alikuja kumwambia Ilyas sasa alikuwa anasema 30%
If you ask me about
Lakini kasaidia. Kwa sababu kuna moja aliwakuta kama watano
Safi kabisa. Kwenda juu tena pale wanasarakasi.
my answer will be, it's
akaenda mpaka wakamkuta.
Wana vitu vingi
everything
Ndio tukamaliza game watu wengine kwenye penalty.
sana. Kwenda
Amelipiga yeye, ana nguvu.
To our souls, the creator of you
safi kabisa.
Lakini
Takbir!
and free, the guardian of his true believer.
alikuwa Jordan, nilimpeleka Jordan kusoma Kiarabu na nini wangu wote wamemaliza high school mpaka waelekea university.
So when the time gets hard, there's no way to turn. As he promised, he will always
Safi kabisa.
with his love and his mercy, 'cause as he promised, he will always be
Kwa hiyo rangi yake
Makofi!
His always
Makofi pale.
guiding
Asanteni sana.
Naam, tuwashukuru sana, tunawashukuru sana ndugu zetu wa sarakasi, na bila shaka huduma na burudani walioitoa kwetu, kila mmoja amekuwa amazed kabisa, na Mungu awabariki sana kwa jitihada mlioiongoza hapa, na kwa kweli tumefurahi kwa juhudi hiyo. Sasa ndugu zangu washiriki wa tamasha hili la Eid al-Fitr linalokuja kwa hisani kubwa ya Mahaasin TV, kinachoendelea hapa uwanjani sasa ni mchezo wa tennis na tatu.
Wote wamekosa, wote wamekosa, wote wamekosa, wote wamekosa, wote wamekosa, wote wamekosa. Bado kabisa wamekosa. Namna gani hapa hawaoni ndoo hizi hapa. Wameshindwa kabisa kutumbukiza. Mmoja akatumbukiza pale. Kuna mmoja akatumbukiza pale, sijui ni nani. Wote wamekosa, wote wamekosa, wote wamekosa, wote wamekosa, wote wamekosa. Bado kabisa wamekosa. Namna gani? Namna gani hapa hawaoni ndoo hizi hapa. Wameshindwa kabisa. Mmoja akatumbukiza pale. Kuna mmoja akatumbukiza pale, sijui ni nani. Ndio mshindi wetu wa usiku wa leo, jioni ya leo. Msirudie, sirudie bwana Yakubu.
Na mshindi wetu ni ndugu yetu pale. Takbir!
Amiri ndio mshindi wetu.
Takbir! Tunashukuru sana, tumempata mshindi japo naye ni kwa Hili ni goli la penalty.
Mbinde.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله،
Tunaendelea na hawa ambao wako kwenye foreign hapa, na hawa ndio tutapata mshindi miongoni mwao.
والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسول، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد علينا.
Takbir! Tamasha hili linakuja kwa hisani kubwa ya Mahaasin TV. TV ya Kiislamu inafanya matangazo yake jijini Mwanza kuendelea kuwahudumia Waislamu wa jiji la Mwanza kwa kuwaelimisha na kuwapa njia bora ya kufanya maisha pasina kuharibu misingi aliyopewa Mungu.
Tunamuomba mshindi aliyeshinda wetu hapa Salim.
Wachezaji wanne wanne wazima. Wewe kijana sana, utaumiza wazee.
Mwaka huu hataki Mohamed. Mohamed hataki. Mguu bwana. Ah, mimi nimecheza.
Nahitaji mzee mmoja au
الذاكرين
Anaruka pale, anaanguka mmoja, wa pili. Amenyanyuka anakwenda pale ustadhi yule.
Takbir! Na wakati zoezi hilo linaendelea pale uwanjani, tunaomba ndugu zetu waliojisajili kwa mchezo wa tennis. Tunaye ndugu yetu Farid Sherali hapa.
فضيلة واحتفل فيك رسوله،
Ustadhi wa mjini kashinda, kamshinda ustadhi wa vijijini mara ya kwanza, na atapewa zawadi hiyo na ustadhi wetu Mohamed Sherali wa mjini. Vijana, mko tayari? Tunakwenda na kurudi. Wanakwenda pale vijana wale wanaruka ruka pale, wanaanguka wengine, wanasimama, wanakwenda, anaruka yule, huyu anakwenda spidi sana huyu hapo jamaa huyu. Huyu anakwenda si mwendo gani huyu? Huyu kijana mjanja sana huyu. Ameanguka, wameanguka. Yule kule pale.
Mzazi mama wa Ismail Salamba, mwanao yuko pamoja na baba yake, kwa hiyo usimtafute tena.
Ustadhi yule Bashir anakwenda vizuri kabisa yule, anaongoza pale. Ustadhi anakwenda vizuri kabisa, ustadhi wetu yule.
Mama Beni unahitaji Mama Beni, Mama Beni.
Ustadhi anakwenda mbio pale, anakimbia, ameanguka, anapitwa, anaanguka. Anasimama, anaanguka, anakwenda pale, anaanguka, anaruka.
Takbir! Takbir! Mshindi wa kukimbia kwa gunia atakwenda kupewa na Sheikh Sherali pale zawadi. Sheikh Sherali, tafadhali tusaidie kukabidhi zawadi kwa huyu mtu. Zawadi ziko tayari hapo.
Mkono unaweka nyuma, unachukua ndimu, unatumbukiza kwenye ndoo. Ndimu ziko 7.
Watu wa Karate tafadhali tunaomba msogee uwanjani sasa.
Vijana
Watu wa Karate tunaomba msogee uwanjani. Baada ya hatua hii tutakuwa tunaelekea kwenye hatua yenu. Ndugu zetu sasa tunaanza. 1, 2, 3.
Haruna huyo kaingiza, Miraji naye kaingiza. Pia pale ustadhi anafika. Moja. Haruna huyo kaingiza, Miraji naye kaingiza. Ustadhi kule mwisho, Miraji ya pili, Miraji ya pili, Miraji ya tatu. Sheikh Chamtungi hata mmoja bado. Sheikh Chamtungi hata mmoja bado. Sheikh Chamtungi huoni ndimu. Sheikh Chamtungi ingiza mdomo. Anakwenda pale Miraji. Ustadhi Haruna, Miraji Ustadhi Haruna, Miraji Ustadhi Haruna.
Wa kwanza amemaliza.
Amemaliza. Amemaliza Sheikh Miraji.
Tumepata mtu wa kwanza na mtu wa pili.
Sheikh Chamtungi, samahani sana.
Takbir!
Miraji. Imamu wetu katika hili zoezi ndio amekuwa mtu wa maamuzi.
Nzuri sana hapa. Watu wa Karate muda ni wenu.
Tuambia moja mbili.
Wabane pumzi ili waweze kutoa ndimu.
Sheikh Chamtungi umesikia? Anasema ubane pumzi.
Wewe unauza ice cream tu, ondoa nani yako hapa.
Unabana pumzi ndio unaipata ndimu. Asante sana. Mshindi wa pili, karibu sana. Ni zawadi yako. Hebu tuambie ni nini kilichofanya uweze kutumia hizi ndimu? Muamini Sheikh Chamtungi hapa.
جميلة انورت فيك يا عيد، جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسول.
Tumecheza kama michezo miwili.
Tunaomba watu wote mliosimama upande huu mrudi jukwani.
فيك يا عيد
Watu wote mliokaa upande huu mrudi jukwani, wapishe watu walioko jukwani waone. Tafadhali tufanye hivyo sasa. Uzuri wa uwanja huu, ukikaa juu unaona vizuri zaidi kuliko ukikaa chini.
Tayari kabisa wameshaanza pale. Maiki haifiki kule. Maiki ikifika kule haitoi sauti.
فرحة المسلمين تجمع الأقربين،
Tunaendelea kusisitiza watu mliokaa upande huu, pisheni ili watu waweze kuona.
كبروا الله بالعيد. فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. الله علينا علينا.
Rajabu Hamisi, Rajabu Hamisi unahitajika nje tafadhali, toka nje. Rajabu Hamisi.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة أنورت فيك يا عيد. جابك الله
Hao unawapiga hao. Unajua unawapiga vipi? Wote staili, wewe una staili, lakini huyo mguu umeingia. Unajua kupigana ni timing.
Eh.
Ah, ngoja nikwambie kwanza nani
Sio mai ndo. Piga do tupo hapana.
Usikae mbali, unajua teke tolo, usikae mbali, ukikaa mbali atakupiga. Sawa. Wakati anapiga umeingia kwenye korodani, unazipepea kaka. Bana mimi hatari bana.
أسعد الذاكرين كبروا الله بالعين، فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعين. الله علينا علينا.
Hawa wako wapi hao? Nani? Shule ya wapi? Hao wako pale Sweet Corner huyu Kioka.
Shule wapi?
Mimi niliingia kwa Kioka kidogo, nilichukua. Akitokea mtu usiku na mdodosha kidogo. Niliingia. Akija huyo, nampa mambo.
Eh. Angalia, unaweza kupigwa sehemu kabaki kucheka.
Cheka. Nikipiga na blouse. Na blouse. Kwa vizuri dogo.
المسلمين تجمع الأقربين،
Nasikia mtoto mzuri kwenye kata.
أسعد الذاكرين كبروا الله بالعين،
Nasikia mzuri kwenye kata.
Kwa nani?
فرحة المسلمين
Bwana Tolo.
Eh, unamwona?
تجمع الأقربين، أسعد
Nasikia kwa vizuri kwenye kata.
Sio yule Myemen.
الذاكرين كبروا الله بالعين. الله علينا علينا.
Nasikia mzuri sana.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة أنورت فيك يا عين. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة أنورت فيك يا عين.
Ah, bado. Ah, lakini green. Hawa green kidogo ana wale wa njano ndo bado.
علينا.
Na wale mkanda mweupe wale. Hey.
فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعين. فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعين.
Huyo Tolo lakini ananyumbulika vizuri. Ananyumbulika vizuri.
الله علينا علينا.
Sio hivyo lakini umeona teke ile. Hiyo anapigwa mzee kwenye
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد، جابك الله
Hawa ya green ndio unaingia black.
Hawa ndio wako vizuri hawa.
Hao sasa ndio wenyewe.
Ah, umeona Kioka mwenyewe? Ndio mwalimu. Kioka huyo mwanzo. Kioka mjui mama.
فرحة المسلمين تجمع الأقربين،
Lakini ni self defense, yani mikutano 1 on 1. Anapiga na kamguu kako tu kuna kaka toa kapa.
Unaona Kioka alivyokuwa mwepesi. Huwezi kuamini. Ukimwona anavyotembea huyo bwana.
Nani?
Kioka. Huyo anatembea mzembe mzembe.
Ana shule?
Si Musa Magua anasoma kwa huyo Kioka. Mimi mwenyewe nilikuwa mwanafunzi wake.
Hata mimi nitakuja
Na Musa anachukua. Musa yuko mzuri.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد، جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله،
Nenda mada.
Sasa inabidi ujiunge.
فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله
Huyu unajua anapiga ovyo.
الله علينا علينا.
Huyu anapiga ovyo.
Ingia wenyewe.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله،
Umeona?
والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد، جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد.
Umeona Kioka? Hiyo Athmani mwaka jana
Kwani wale walikuwa tofauti mwaka jana?
Wala ni sasa.
Ah. Kwa tunazo hizi nani karate Waislamu.
Halo, halo. Na wakati zoezi la karate linafikia ukingoni kule, tunaomba majina yafuatayo washuke hapa chini.
علينا علينا.
Onyesho la mwisho, matumizi ya nunchuck.
Tunaomba Hamisi aje hapa, Rashid Hamisi aje hapa. Wakati huo watu wa karate wakuwa wanakamilisha zoezi hilo, na sisi tunakuwa tunaelekea ukingoni mwa
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد، جابك الله
Tunaomba Hamisi aje hapa, Rashid Hamisi aje hapa. Wakati huo watu wa karate wakiwa wanakamilisha zoezi hilo, na sisi tunakuwa tunaelekea ukingoni mwa
علينا.
كبروا الله بالعيد، فرحة المسلمين اجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد.
Na tunaomba wakati wa makofi hayo, tunaomba mtoto Salum Abdallah, Hammam Mahsin, Sadam Abdallah, Saleh Mahsin na Walid Ahmed pamoja na hao watoto wanne walioko hapa chini waje hapa kwa ajili ya zoezi la kukimbiza kuku.
Tunaona mashehe wanateremka kutoka katika jukwaa pia.
Waislamu tujipange tuweze kumalizia, time za magharibi ndio zinakaribia na tumebakiza mchezo mmoja. Salum Abdallah hayupo. Sasa tumsikilize Sheikh kwa dakika chache hizi, alafu tuwashuhudie watoto wetu wakicheza mchezo wa mwisho.
Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kukamilisha ibada yetu hii tukufu ya funga ya Ramadhani. Na tunawashukuru ndugu zetu vijana wa Mahaasin TV kwa juhudi hizi wanazozitoa za kutaka kuhamasisha Waislamu ili kwanza waungane, washirikiane, wajuane, wapendane, wacheze pamoja, kisha waende wakafanye harakati za kidawa vijijini. Kwa hakika haya mambo yote haya yanafundishwa na Uislamu. Uislamu hautuambii tukae misikitini tufanye urahabania, tuwe watawa tu, la hasha wakala. Uislamu unatutaka tuwe na harakati, tuchangamke, tufanye kazi za hapa duniani na wakati huo huo tunajiandaa kwa ajili ya akhera. Tusiwe walegevu, tusiwe watu yani tepetepe, ili tuweze kujiandaa na lolote lile ambalo linaweza kutokea kwa ajili ya kuuhami Uislamu. Kila kazi itahesabika kwamba ni ibada. Hata mchezo ukicheza ili upate nguvu kwa ajili ya kujilinda na kuuhami Uislamu na kuutetea Uislamu usionewe, nao utakuwa ibada. Vile vile hata ukila ili upate nguvu kwa ajili upate kumwabudu Mola wako, kula kwako kutahesabiwa ni ibada. Almuradi Muislamu anaweza akamwabudu Mola wake katika maisha yake yote. Kwa hiyo tunawashukuru vijana wanapotuandalia mikusanyiko kama hii ili kutuzuia tusisambae hovyo katika mitaa na kukutana na mambo yasiyofaa. Na sisi ndio maana tunawaunga mkono, na hasa mimi kama shekhe wa vijijini nashukuru sana kwamba vijana wameniunga mkono sana. Hata nikiwaondoka hapa, Allah atanichukua na kwenda na matumaini makubwa sana. Nataraji Allah atanipokelea jawabu langu atakaponiuliza umeacha nini huko, nitamwambia kwamba nimewacha vijana wanafanya harakati za dawa kuanzia mjini mpaka vijijini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Namuomba Sheikh Amani aendeleze.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ba'd. Ndugu zangu, wakati shekhe ametufungulia shughuli hizi na kuzifunga, tunaomba sasa tuchukue fursa hii kabla ya kufika mwisho wa shughuli hizi, tuanze kufanya kazi ambayo imetukusanya hapa, ambayo ni kazi ya kunadi. Hapa tuna baskeli, watukufu wa Islam, naomba tuwe hadhiri sote hapa. Hapa kuna baskeli Nzuri mpya, tunataka tuinadi baskeli hii, nataka kunadiwa. Tunaomba wanahitaji, wale wahitaji wa baskeli wasogee karibu inshallah. Waislamu sogeeni karibu ili tufanye mnada huu.
Pesa zitaenda wapi? Zieleze.
Pesa zinakwenda kufanya kazi ya dawa vijijini. Pesa zinakwenda kufanya kazi ya dawa vijijini. Tunaanzia mnada wa baskeli yetu, tunaanza kuinadi.
Mnada unaanza. Ndugu Waislamu, tunaomba tushiriki wote ili tuweze Sheikh kutuongoza katika mnada huu na insha
Ndugu zangu, tunaanza mnada wetu kwa baskeli hii 100,000. 100,000. Mnada wetu unaanza na 100,000 kwa kuinadi baskeli hii.
120,000.
120,000, 130,000,
Ongeza kunyanyua mkono kama unaongeza.
130,000,
150,000 pale.
150,000,
Shasha mtungi 150,000.
150,000 baskeli.
200,000 pale. 200,000 kule. Hapana 200,000 kule.
Naam,
Hapana 200,000 mashallah.
200,000 baskeli, 200,000,
Mohamed Sherai 220,000 pale.
220,000. Ni baskeli mpya na ya kisasa. Mwanao kupata baskeli hii atafanikiwa sana. 230,000,
230,000.
230,000. Naam,
Baiskeli mpya kabisa.
naam,
250,000.
250,000. Naam, 600,000, 600,000, baskeli 600,000, ndio 600,000, baskeli inanadiwa.
Sita mara kwanza. Baiskeli safi kabisa hii.
Naam, 700,000.
700,000 pale.
Allahu akbar! Watu wanashindana kwa ajili ya Allah. Fatanafasul mutanafisun, wenye kushindana washindane kwa ajili ya Allah.
7 mashallah.
Baskeli shilingi 700,000, baskeli shilingi 700,000.
800, 800 mashallah, takbir.
Allahu akbar!
800,000 kule.
800,000, bado 800,000 kwa ajili ya dawa.
800,000 kule.
Baskeli shilingi laki kwa ajili ya dawa. Tunaomba 800,000 kwa 800,000 na nusu. Allahu akbar! Takbir!
800,000 na nusu.
800,000 na nusu, baskeli 800,000 na nusu, 900,000.
900,000.
Allahu akbar! Baskeli shilingi 900,000 inanadiwa. Baskeli 900,000 mara ya kwanza. Naam, baskeli 1,000,000. Takbir! Takbir! Baskeli 1,000,000, baskeli 1,000,000, baskeli 1,000,000. Naam, baskeli 1,000,000.
1,200,000.
Mnasemaje Waislamu? 1,200,000. Baskeli 1,000,000 na laki. Baskeli inanadiwa kwa 1,200,000. 1,200,000. Naam, 1,300,000, 1,300,000, 1,500,000, 1,500,000 baskeli inanadiwa.
1,300,000, takbir.
Waislamu tunashindana kwenye kheri. 1,500,000 baskeli,
1,500,000.
1,500,000, baskeli mpya kwa ajili ya Allah. Naam, baskeli 2,000,000. Takbir! Baskeli 2,000,000, baskeli 2,000,000,
2,000,000. Hapana, baiskeli
2,000,000 mara ya kwanza, 2,000,000 mara ya kwanza, baskeli 2,000,000 mara ya pili, baskeli 2,000,000 mara ya pili.
2,000,000 mara ya kwanza.
Naam, naam, niambie niambie, hebu nisogezee sauti, hebu nipokelee sauti hapo. 2,500,000, takbir! 2,500,000, baskeli 2,500,000, 2,200,000, 2,500,000 mara ya kwanza, 2,200,000 mara ya pili, 2,200,000 mara
Ya tatu.
2,500,000 mara ya pili, 2,500,000 mara ya tatu, 2,500,000 toa.
Takbir! Karibu, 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 karibu.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar, karibu.
Hata nipeleke, hata nipeleke, watu wameshika kwa ajili ya Allah, hata tuipeleke pesa hii ndugu zangu, itafanya kazi ya dawa vijijini kwa ajili ya kuwanusuru watu.
Karibu, karibu. Naomba uje mbele.
Allah, njoo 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 njoo.
Tunaomba uje upokee.
Huyu ni mmoja katika wapiganaji.
Takbir! Hapana, tunakuomba. Hapana.
Njoo mzee Apala, wewe tunakujua ni mtu wa dawa,
Takbir!
wewe tunajua kama ni mtu wa dawa.
Naomba tusikilizane. Baada ya washindani wawili kwenda mbio hizi kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, Mwenyezi Mungu awabariki wote wawili. Mshindi mmoja ambaye alikuwa akienda na Bwana Apara ameamua kutoa naye 500,000 kumchangia ndugu yake. Takbir! Kwa hiyo hii baiskeli amenunua ndugu yetu Ustadh Apara. Apara, tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, aitakabali hii ibada yako sote inshallah. Tunaomba uzungumze machache tafadhali, tafadhali. Tunashukuru sana. Naam Sheikh, labda umalizie hapo kidogo.
Ndugu zangu, bado tuna fursa zingine. Kwanza tunamshukuru Abdul Karim, Allah amzidishie kila la kheri, amfungulie biashara zake, amwekee katika mizani yake siku ya mwisho.
Amin, amin, amin. Amin.
Wakati tunazungumza hili, ndugu zangu, hapa kuna fursa zingine. Huyu ndugu yetu ambaye amenunua baskeli kwa shilingi milioni 2.5, Allah amzidishie kila la kheri, na sisi tunajua kama ni mpiganaji wa muda mrefu, na Allah atamfanyia wepesi, atamzidishia fungu lake hapa duniani na kesho akhera, na Allah subhanahu wa ta'ala apokelee mambo yake.
Amin, amin.
Na haya ndiye mambo ambayo Waislamu tunatakiwa tushindane kwa ajili ya mambo haya, kwani sisi hapa duniani ni wakupita. Haya ndiye mambo yanaweza kutufaa huko mbele. Bwana Mtakatifu, tunakushukuru sana. Allah akuwekee baraka katika mali yako, wake zako na watoto, na kila alichokupa kuhifadhi kwa ajili ya kwenda kupata pepo. Jazakallahu khair, nakuombea sana Mwenyezi Mungu akulinde na familia. Nakushukuru sana. Naam, kuna ndoo hapa zipo kwa ajili ya harakati mbalimbali. Naomba ndoo hizi zipite. Naomba kina mama ndoo hizi na kina baba, kina mama kuna ndoo huko, mtuwekee sadaka zenu tafadhalini, msiondoke bila kutuachia sadaka zenu. Kina baba tunakuambieni msiondoke, njoeni, kuna ndoo hapa, mwenye 5,000, 10,000, 2,000 kwa ajili ya kunusuru Uislamu. Tunakukaribisheni watukufu wa Islam, tunakuombeni mshuke kwa ajili ya kuja kunusuru Uislamu. Kina baba upande huu nakuombeni mje, kuna ndoo hapa, njoeni mfanye kheri, njoeni tupiganie dini yetu, njoeni tufanye musahama katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia. Mwenye 5,000, 2,000, 1,000, mwenye 500, mwenye 300, tunakuombeni sana, tunakuombeni sana. Naam, hapa kuna mbuzi ambao mashehe wameshinda hapa. Huu mbuzi mashehe wanasema nyama wanakula sana na wamekisha kula sana, kina Sheikh Shamtungi Allah wahifadhi na wengineo, kina Sheikh Auba wanasema kuwa mbuzi huyu tumpige mnada wa Islam. Kuna mbuzi hapa mashehe wamenikabidhi. Sheikh Ziad, njoo mshike mbuzi huyu, muombee baraka, umpatie baraka mbuzi huyu. Njoo, maana yeye ni captain wa timu. Sheikh Shamtungi atukabidhi tupige mnada mbuzi huyu. Apigwe mnada, anayetaka mbuzi apige mnada.
Msiondoke.
Sheikh Ziad, hebu njoo hapa.
Msiondoke, kuna mnada wa mbuzi wa mwisho.
Hapa kuna mnada wa mbuzi. Captain wa timu Sheikh Omar Mzee Chamtungi anasema anatukabidhi mbuzi huyu kwa ajili ya dawa. Sheikh Ziad amemshika.
Ofa ya kwanza anatoa 100,000.
Kwa hiyo tunamnadi mbuzi huyu, tunamnadi
Mnada umeanza 100,000.
mbuzi huyu kwa ajili ya dawa.
100,000.
Tunamwanzia na 100,000. Ustadh Ibrahim anasema tumwanze kumnadi kwa 100,000.
100,000 mbuzi.
Mbuzi huyu unakwenda kumla na watu wako. Allah anakutilia kheri ndani yake, uchangia dini yake.
120,000 pale.
Haya, kuna 120,000.
Mbuzi mzima.
Kina mama 120,000, mbuzi anapigwa mnada. Na kina baba kuna 120,000, mbuzi anapigwa mnada huyu. 120,000, nani atatununulia mbuzi huyu kwa ajili ya dawa? Tuambiane, nani atanunua mbuzi huu kwa ajili ya dawa? 120,000. Naam, 120,000, 120,000, 120,000.
Sema. 300,000.
300,000 mbuzi huu. Jazakallahu khair.
300,000. Barakallahu 300,000.
Jazakallahu khair. Jazakallahu khair. Mbuzi 300,000 ndugu zangu. Mbuzi ananadiwa 300,000. Na Ustadh Omar unasemaje? Huna la kusema. Mbuzi ananadiwa 300,000.
300,000.
300,000. Laki ya tatu, 300,000 mara ya kwanza. 300,000 mara ya kwanza mbuzi anakwenda. 300,000 mara ya pili mbuzi anakwenda. 300,000 mara ya pili, naam. Kuna ziada 300,000 mara ya pili. 300,000 mara ya pili. 300,000 mara ya tatu. Top takbir. Takbir. Huyu mbuzi aende akamle Bwana Faridi, Allah mzidishie kila la kheri, ampe afya yake, kwani lengo ni kuchangia kwa ajili ya dini yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atulipe kila la kheri inshallah.
Ndio. Takbir. Amina. Bwana Faridi, labda uje hapa mbele.
Ndugu zangu, ninasema tena, hizi ndio ziko hapa ni kwa ajili ya kuchangia, mwenye 500, mwenye 1000.
Bwana Faridi,
Ndoo ziende kwa watu, zipite huko.
nyinyi ndio washindi.
Ndoo hizi hazijafanya kazi yake huyu, ndoo hizi hazijatembea.
Bwana Faridi. Sheikh Ibrahim, tafadhali subiri kidogo. Mbuzi huyu anatakiwa akabidhiwe Faridi na Sheikh Zaid ndio atakayemkabidhi mbuzi huyu.
Sheikh Ziadi, tunaomba mkabidhi mbuzi Bwana Faridi, mkabidhi mbuzi wake huyu. Huyu ni shekhe wetu, anamkabidhi. Labda una lolote la kusema, labda una lolote la kusema shekhe, una lolote la kumuhusia kijana aliyepata mbuzi?
Haya, mbuzi wako huyo. Sina la kusema.
Mungu akujazie kheri sana, siku barakallahu.
Bwana Faridi, lolote la kutuambia?
Hapa msemaji wangu hapa Yakub Sherani ambaye ndio baba yangu ataongea.
Mpe Bwana Yakubu aseme, mpe Yakubu aseme kama una lolote la kusema.
Alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru Mahaasin kutuandalia hizi tamasha za siku ya Idi. Kwa kweli tunaleta hamasa hapa mjini na kwa upande watu wa mjini.
Nashukuru sana. Labda una lolote la kusema kuhusiana na kijana aliyenunua mbuzi huyu?
Kwa kweli huyu mbuzi kesho anaenda kupigwa kisu, tunaenda kumpiga kisu sehemu moja, tunaenda picnic, kwa hiyo tunaenda kumpiga kisu kesho.
Allah wajaze kheri sana na Allah kuwekeni afya inshallah. Zako.
Sheikh Hamza unakaribishwa kesho.
Asante. Ndugu zangu Waislamu, tuna ndoo ziko hapa kwa mwenye sadaka yake tunaiomba inshallah. Mwenye sadaka yake, kina mama huko kuna ndoo ziko huko, tunaomba zikusanye kwa ajili ya sadaka inshallah. Kina mama ndoo zimepita huko, tunaomba mweke sadaka zenu huko na Allah atawalipa subhanahu wa ta'ala.
Halo, halo.
Tunakuombeni sana.
Kuna mtoto tunaye hapa.
Kama kuna Abdul Aziz anataka la
Na mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, kwa yale yote ambayo umeona yakijiri katika tukio zima la tamasha la Eid al-Fitr kwa mwaka huu, basi tunakuwa hatuna la ziada, lakini bila ya shaka umejifunza mambo mapya katika tamasha hili. Uwezekano wa sisi kuacha kushiriki katika matamasha ya hovyo ambayo yako kinyume na misingi ya Uislamu na kushiriki katika matamasha ambayo yanahimiza misingi ya Uislamu ni rahisi zaidi kuliko kushiriki katika matamasha hayo ya hovyo. Kwa hiyo ninachokuomba mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, haya ambayo tumeyaona leo kupitia Mahaasin TV, Mahaasin TV wameweza kuandaa tamasha hili kwa miaka miwili mfululizo. Bado unayo nafasi ya kujipanga katika miaka mingine kuendelea kushiriki katika matamasha haya, lakini pia kuwezesha maeneo mengine ambako matamasha kama haya hayafanyiki kuweza kufanyika. Katika kipindi hiki tulikuwa naye mkurugenzi wa Mahaasin TV ambaye ameweza kusimamia uratibu wa shughuli nzima hizi pamoja na timu nzima ya Mahaasin TV. Tunayo nafasi ya kuweza kujifunza mengi kutoka kwake, basi tupate nafasi ya kumhoji mawili matatu, ikiwa ni kutoa tamko pia la namna gani Mahaasin TV inajipanga kwa ajili ya tamasha la Idi ifuatayo. Na asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mpenzi mtazamaji, tuliye naye hapa ni mkurugenzi wa Mahaasin TV Sheikh Mbaraka Bajuberi ambaye leo hii tunapata nafasi ya kuzungumza naye baada ya mchakato mzima wa tamasha tulivyoliona tangu mwanzo mpaka mwisho. Tumeweza kuona mashekhe wakishiriki, wadau mbalimbali wakishiriki, lakini pia tumeona Waislamu wakijitokeza kwa wingi kutofautisha na zoezi la Idi hii mwaka jana. Sheikh Mbaraka, mafanikio yetu mwaka huu ni yapi kama Mahaasin TV katika tamasha la Eid al-Fitri kwa mwaka huu?
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika tamasha hili ambalo kwa kifupi ambacho tumeweza kukiona ni kwamba sasa uelewa unaanza kuonekana kwamba tunahitaji matamasha kama haya kwa ajili ya kusaidia jamii yetu iache kukurupuka na katika kwenda katika njia isiyo sahihi. Alhamdulillah, watu waliokuwa wanaingia leo inatupa hata sisi moyo sasa wa kuendelea kuyafanya na kuyaboresha zaidi matamasha kama haya, na vile vile wito kwa mikoa mingine wajitokeze taasisi kama hizi za kwetu ziweze kufanya matamasha kama haya. Wallahi, kwa kufanya hivi kama ni jambo hili litaendelea kuonekana, basi tunachokitazamia mbele ni ulimwengu Ambao utakuwa na utulivu mkubwa na watoto wa Kiislamu watakuwa katika hali ambayo ni nzuri na watakuwa ni mfano wa kuigwa katika ulimwengu huu. Kama ulivyosema mtangazaji, niliwahi kusikia katika kauli nukuu zangu moja moja, moja wapo ulikuwa unazungumza hapa wakati tunaendesha tamasha, ulisema Waislamu wote wakiwa hivi basi hakuna haja ya kuwa na polisi katika nchi hii. Kama hali itakuwa hivi, ina maana hata wale ambao ni wachache kuliko Waislamu wataiga mfumo huu. Kwa hiyo moja kwa moja itapelekea kwamba Waislamu kuwa katika, yani kutengeneza ustaarabu na usalama na utulivu wa hali ya juu kwa jamii yetu, kupelekea kutokuwa na kazi kubwa au kutokuwa na jeshi kubwa ambalo labda linatumia pesa nyingi katika kujiendesha, kutokana na kwamba nchi itakuwa ni tulivu na hakuna matatizo yoyote, hata kwamba itakuwa ni swala ambalo litatufanya sisi wenyewe kuwa ni kutengeneza maisha yetu pamoja na familia zetu kuwa katika hali nzuri. Hata ule uoga utakuwa umeisha kwamba mtoto wangu akienda sehemu fulani basi ataharibikiwa au vipi.
Kwa niaba ya Mahaasin TV ungependa kuwashukuru wapi, ambao ni watu gani ambao wamekuwa ni sababu mbali ya kadari ya Mungu kutujalia kufika hapa tulipofika? Ni wakina nani ambao wameweza kuwa ni sehemu ya mchakato mzima wa kufikia katika mafanikio tuliyofikia leo Mahaasin TV katika tamasha la Eid la mwaka huu?
Kwanza niseme alhamdulillah, lazima ashukuriwe Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye kwa kadari yake ametusababishia tukuweza kuwepo hapa. Umeona? Na huyo ni wa kwanza kushukuriwa pahala popote. Wa pili ambao naweza nikawashukuru kusema kweli ni vijana au team au Mahaasin team kwa ujumla. Hiyo inatakiwa kwa kweli naipongeza na naishukuru, na mimi mwenyewe nikiwemo ndani ya timu hiyo, kama vile wapiga picha na mtangazaji mwenyewe ukiwemo. Wallahi ni kheri kubwa kwamba tunafanya vitu, unabuni wewe jambo na wenyewe wanakuja na ubunifu. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza jambo alhamdulillah zuri kama hili ambalo sisi hatulioni, lakini waliokuwa wametuzunguka wanaliona uzuri wake na faida yake, na baadaye wanapokuja kutuambia sisi kwa kweli tunapata moyo kwamba jambo hili ni zuri. Alhamdulillah, hao ni vijana wa Mahaasin TV kwa wapili. Na kwa upande wa tatu, wallahi nawashukuru mashekh ambao leo nadhani tulicheza nao mechi. Wallahi wametuonyesha ushirikiano mkubwa sana. Toka mwanzo tunaandaa mashindano, tulikuwa tuna harakati tumezipanga tatu, moja ikiwa ni harakati ya vijijini, tulipeleka futari, tulishirikiana nao. Tukaja ya pili ambayo ilikuwa ni mashindano ya Qur'ani kanda ya Ziwa, alhamdulillah wako bega kwa bega na sisi. Na sasa ile la tatu pia leo mpaka wamediriki kuweka timu yao ili tucheze kwa ajili ya kufurahisha umma. Wamekuja, hao ni watatu kwa kweli tunawashukuru. Lakini wanne na naweza nikasema ni wa mwisho ni Waislamu wote kwa ujumla jiji la Mwanza, wale waliofanikiwa kuja na washukuru, na wale ambao hawakujaliwa kufika pia, na tunawaahidi inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, wakati mwingine tutaweza kupata, tunaweza wenyewe pia wanaweza kuwa wameshaelewa wakaambiana kwamba uzuri wa kuja kwenye matamasha kama haya. Kwa hiyo tukapata wenyewe watazamaji na Waislamu wengi zaidi inshallah.
Nikushukuru sana mkurugenzi na nikutakie pole ya uchovu, lakini Mungu akujalie thawabu hizi ziendelee kuwa ni sababu ya Mahaasin TV kustawi.
Alhamdulillah, na wote nawatakia na nyinyi wote kazi kubwa mlioifanya inshallah, kila la kheri. Alhamdulillah.
Shukrani sana. Huyu alikuwa ni mkurugenzi wa Mahaasin TV ndugu Mbaraka Bujiberi, ambaye ameweza kueleza kwa niaba ya taasisi ya Mahaasin TV namna gani leo tunashukuru na kufurahi kwa namna ambavyo tumefanikiwa katika tamasha hili la Eid al-Fitr kwa mwaka huu. Katika kipindi hiki maalum ambacho kimekuletea tamasha zima la Eid al-Fitr kwa mwaka huu, tumeweza kufanikiwa kukutana na Waislamu, viongozi wa taasisi, vijana, wanawake, watoto na wote kwa pamoja tumeweza kushirikiana katika tamasha hili na likawa na sura ya mafanikio kama ambavyo unaweza kuona. Jambo la msingi kwako mpenzi mtazamaji na Muislamu ulioko nyumbani ni kwamba unayo nafasi sasa ya kuiwezesha Mahaasin TV kufika mbali zaidi. Umeweza kuona namna gani tumekwenda vijijini na kusaidia harakati mbalimbali vijijini. Umeweza kuona namna gani tulivyoandaa mashindano ya Qur'ani makubwa yaliyofanyika kanda ya Ziwa na kufanyika kwa ustadi mkubwa zaidi. Na leo hii tumefanya tamasha kubwa. Haya yote ni gharama na rasilimali zinahitajika kuyafanikisha. Wewe kama mdau mkubwa wa maendeleo ya Uislamu unayo nafasi ya kuisaidia Mahaasin TV kuweza kufikia malengo yake na hatimaye kuweza kuwahudumia Waislamu wa Mwanza, kanda ya Ziwa, Tanzania na East Africa na dunia kwa ujumla. Nikushukuru sana. Katika kipindi hiki ulikuwa nami Kheri James ambaye nimekuletea masimulizi yote ya kipindi hiki, lakini pia nilikuwa naye kameramani wangu Salim Ahmed Salim pamoja naye Salmin, ambao kwa pamoja wameweza kutuletea picha katika sura ambazo umeweza kuziona. Kwa pamoja tuwashukuru pia wadau wa amani, ndugu zetu wa jeshi la polisi, kwa namna ya pekee ambavyo wameweza kushirikiana nasi katika kusimamia uratibu mzima wa hali ya usalama katika eneo hili. Nikushukuru wewe na niwashukuru wale wengine ambao kufanikiwa kufika kwa namna mbalimbali ambavyo kadari ya Mungu imeweza kujalia kuwa. Nikushukuru pia na niendelee kutakia heri na utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum na kila la kheri inshallah.
جاب الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. علينا عيد العايدين، عيد الفائزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفائزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. الله علينا علينا. عيد العايدين، عيد الفائزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفائزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. بالفرح جاد ربي جمع أهلي وصحبي، صفح الناس قلبي زاد من قربهم.